Yes, bana, Singida Black Stars wametoa somo jipya kwa vilabu ambavyo vimekuwa vikitumia wachezaji 12 pekee wa kigeni kutokana na sheria zinavyohitaji, kwa sababu hawaruhusiwi kuwa na wachezaji zaidi. Baada ya Singida kubadilisha wachezaji wake wanne na kuwa raia wa Tanzania, klabu ya Simba Sports Club wamejibu mapigo baada ya kuandika barua kwenda kwa ofisi za uhamiaji au wizara ya uhamiaji wakitaka wachezaji wao 9 wawe raia wa Tanzania, kwa maana ni wa kigeni na sasa watakiwa wabadilishiwe uraia na kuwa raia wa kigeni. Barua ya Simba inasema yahusu maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club Januari 23, 2025. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Simba Sports Club inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara na kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa CAF Competition. Kwa mujibu wa kanuni za usajili wa TFF, klabu ya ligi kuu inaruhusiwa kusajili wachezaji 12 wa kigeni katika msimu mmoja wa ligi. Simba Sports Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya klabu kimpira na kutoa uwakilishi mzuri kimataifa. Hata hivyo, wachezaji hao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao, hususani timu za taifa. Kwa kuzingatia mahitaji ya klabu na mchango wa wachezaji hao, Simba Sports Club inaomba wachezaji 9 wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Sababu ya maombi haya ni kwamba wachezaji hao bado ni vijana, hivyo wana muda mrefu wa kutumikia Tanzania zaidi. Wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Tunaomba pia wakati wa mchakato huu wa wachezaji ambao orodha imeambatanishwa wahesabike kama Watanzania na kuondoshwa malipo yanayotakiwa kufanywa kama mchezaji wa kigeni. Kwa barua hii tunaomba ofisi yako iridhie maombi yetu na kutupa utaratibu husika ili kukamilisha mchakato. Ni imani yetu kuwa ombi hili litashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuruhusu mchakato wa aina hiyo kufanyika. Asante Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports Club. Kumekucha Simba Sports Club. Nayo yaomba uraia kwa Tanzania wachezaji wake 9 wa kigeni kati ya 12. Simba imefanya hivyo, Young Africans watafanya hivyo na timu zote za ligi kuu zitafanya hivyo. Wale waliokuwa wakilia wachezaji wa kigeni watacheza wapi? Naona wakienda kukosa namba mazima. Jemedari anasema klabu ya Simba imewaombea uraia wa Tanzania wachezaji 9 ambao sio raia wa Tanzania. Simba imemwandikia kamishna jenerali wa uhamiaji barua leo tarehe 23 Januari, barua ambayo imeainishwa na mwenyekiti wa klabu Murtaza Ali Mangungu. Maombi haya ya klabu ya Simba yamekuja siku moja baada ya taarifa kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha wachezaji wanne wa klabu ya Singida Black Stars kupata uraia wa Tanzania, hali inayozua mjadala mikubwa mitandaoni kuanzia jana jioni mpaka leo. Simba imesajili wachezaji 12 wa kigeni kama kanuni za ligi kuu bara zinavyotaka, lakini wanaomba kati ya hao 12 inawaombea 9 uraia wa Tanzania. NB, unadhani Simba Sports Club imewaacha wachezaji gani watatu katika maombi hayo kwa kamishna jenerali wa uhamiaji nchini? Tuandikie kwenye maoni yako hapo chini. Ni Fabrice Luamba Ngoma, Joshua Mutale na nani mwingine?